TV nani la duniani kweli kweli. Ukifuatilia Mudisha TV, mwanangu utapata la duniani na utaongeza siku za kuishi duniani. Basi pata la duniani na Mudisha TV. Ila kwa kweli.
Kwa habari na matukio, michezo na burudani, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Mtazamaji wa EATV, mbunge wa jimbo la Kiteto Mheshimiwa Edward Ole Kaita yupo kwenye ziara yake ya kukagua maendeleo, lakini pia kuzungumza na wananchi, lakini pia kupokea kero mbalimbali, lakini yako ya msingi anayekusudia kuzungumza nayo wananchi kwa namna moja ama nyingine. Hapa tutapata fursa ya kuzungumza naye ili atuambie dhima halisi haswa ya ziara yake ni nini. Mheshimiwa, uko kwenye ziara.
Asante, nakushukuru. Ni kweli niko kwenye ziara. Mikutano kwa ratiba ni zaidi ya mikutano 11.
Hangaika kujenga mashule haya. Sasa wazee, sina sisi tuwaambie ukweli au nyie mtaki ukweli? Yale mnayokubaliana, kwa sababu watoto wetu tunataka wapate mazingira mazuri, tufanye, si ndio?
Jana tumefanya 3, leo tumefanya 2, zinakuwa 5. Nia hasa ya ziara hii kwanza ni kuleta mrejesho kwa wananchi
Kawaida zikishatungwa hizi kanuni ndogo hizi zinazotoka halmashauri zote zinapelekwa bungeni zote. Tuna kamati maalum ya sheria ndogo ambaye kazi yake ni hii, kuangalia sheria ndogo inayopingana na sheria mama, na bunge linatoa maelekezo, karibisheni hapo. Kama ni jambo ambalo liko linapingana na sheria yetu, mzee, mimi nitakupa majibu. Sawa sawa, utanipa namba yako, nitakupa majibu. Lakini hakuna sheria ndogo inaweza kupingana na sheria mama.
baada ya bunge la bajeti. Bunge la bajeti ni la muda mrefu sana. Kwa hivyo baada ya bunge la bajeti sasa tunaleta mrejesho kwa wananchi na tunakuja vile vile kuangalia miradi ambayo tumefanya utekelezaji wake. Lakini vile vile tunakuja kusikiliza kero za wananchi.
Kilio chetu kikubwa cha Wanamdungu ni kuomba wewe utusaidie ili ofisi yetu iweze kupauliwa. Asante sana Mheshimiwa Mbunge.
Na mama wa hapa wanapata shida ya kliniki kwenda kushinda Engusero kila siku. Tumemwomba mheshimiwa diwani kwamba angalau madokta waje wao wanapimia hapa.
Na kuamini kwa sababu mbili kuu. Sababu ya kwanza, wewe ndio mbunge wa wilaya hii. Wewe uko kwenye chombo cha kutunga sheria kwenye nchi hii.
Barabara ya kutoka Kongwa kwenda Arusha na Tanga na ya nani ya Kondoa hakuna hata kipande cha lami. Sasa imekuwa hadisi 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 mpaka wazee tunazeeka.
Sikiliza kero za wananchi, wananchi wanasema nini, alafu tutengeneze majawabu kwa ajili ya changamoto za watu. Lakini nyingine, kwa sababu mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, tumekuja pia tutoe elimu kwa ajili ya watu wajue kwamba elimu ya mpiga kura, lakini aina ya viongozi wanaochagua. Kwa kweli kimsingi huo ndio ujumbe mkubwa kwenye ziara yangu. Kwa hiyo kubwa ni kusisitiza kwanza kuleta mrejesho kwa wananchi, kusikiliza kero zao, kuangalia miradi ambayo tumefanya kwa kipindi hiki sasa, lakini na kutoa ujumbe huu wa mwaka huu ambao ilibebwa na mbio za Mwenge kwamba kwa sababu tunafanya uchaguzi, tuchague viongozi bora ambao wanaunganisha watu na wapenda maendeleo.
Kwa sasa inaonekana tayari mikutano mitano umeimaliza hivi sasa. Ni changamoto gani ambazo umekumbana nazo huko kwenye hiyo mikutano?
Mikutano kwa kweli kama kawaida, unajua changamoto za wananchi haziishi.
Yaani mwaka jana, mwaka huu nimedhalilishwa. Trekta imeharibika. Nakuja na kamato na mgambo napelekwa ofisi ya kata. Kwa nini? Sijalima.
Nimekuelewa mzee.
La ambulance likiisha, la kituo cha afya likiisha, na litaibuka jingine, labda la maji, labda la ofisi ya kijiji kama hapa, ama labda la madarasa kuwa chakavu. Pamoja na kwamba kuna madarasa yamejengwa na Dr. Samia, pamoja na kwamba vifaa tiba vimeletwa, lakini kwa sababu ya ukubwa wa nchi yetu na jimbo letu hasa, unapata kero mpya zinazoamka.